Ndugu yangu, Qur'ani inasema, ewe Nabii Muhammad, waambie wake zako, mabinti zako na wanawake wengine wa Kiislamu wajiangushie nini? Min jalabibihinna, jalbabu zao. Jalbab ni vazi lililopana ambalo linaenea katika mwili mzima na halionyeshi mwili. Maguo ya kubana haya, hata kama ni baibui, si jalbab, muda wa kuwa linabana. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Wakifanya hivyo litapelekea wao kufahamika kuwa ni wanawake wenye heshima walio huru, hawatoudhiwa na mtu yoyote yule. Mfano mmoja mdogo tu, apite mwanamke wa Kiislamu aliyepiga jalbab, Kiswahili tunaita juba, apite mbele ya wasela kijiweni, hakuna atakayemchokoza. Lakini akipita yule wa kunyatanyata kama anaenda anarudi, ndo hawa Mtume kasema kasiyatun ariyat, wamevaa mavazi lakini wapo uchi. Miruzi itakuwa mingi, utadhani anaitwa mbwa. Huyu ataita sister, mwingine ataita anti, kila mtu ana jina lake atakayomwita. Mimi sishangai sana hawa wanawake kuvaa hivyo, ninashangaa mimi wametokaje tokaje katika nyumba zao, nyumba ambayo au ambazo pana wanaume, pana baba, pana mume, pana kaka, pana mjomba, pana baba mdogo na baba mkubwa. Vipi ameweza kutoka binti huyu katika mazingira kama haya? Hili ndilo linalonishangaza kubwa kuliko yote. Hawa wanaume wenye magari hawa ambao Mtume anasema watakwenda msikitini kupaki vipando vyao mpaka katika milango ya misikiti, lakini wanawake zao wamevaa wapo uchi. Hao kazi yao kufunika magari yao. Zamani kuna maturubai ya kufunika gari, siku hizi tumeendelea, kuna tenti zinapigwa kabisa katika kuta za nyumba. Unajali gari lako kuliko mwanao, unajali gari lako kuliko dada yako, unajali gari lako kuliko mke wako anatoka akiwa uchi. Ni msiba mkubwa sana.